Leo nikiwa nimeketi, nikawa nina meditate kuhusu mji wa Turkana ama mji wa Lodwar. Huu ni mji ambao ulikuwa umeachwa nyuma kwa muda mrefu sana. Ukiangalia hata kimaendeleo, mji huu ulikuwa umeachwa nyuma sana. Watu wa hayo maeneo walikuwa ni watu ambao wamedharauliwa, ni watu ambao wanaonekana ni kama watu ambao hawana mbele wala hawana nyuma. Ni mji ambao uko katika jangwa. Mara mingi ukifuatilia historia ya Turkana, utapata kana kwamba hata wale waanzilishi wa nchi ya Kenya ama viongozi ambao walikuwa wapiganiaji wa uhuru wa nchi ya Kenya waliweza kupelekwa mahali pale kwa sababu ya kuwekwa katika majela jela. Hiyo ilikuwa ni kama punishment. Na unajua wakati mtu unapelekwa mahali penye kuna kiangazi, kuna joto mingi, actually mtu ambaye anakupeleka mahali pale ni mtu ambaye hakutakii mema. So ukiangalia huu mji, watu wa huko walikuwa wanaishi katika hali ya kuhitaji msaada sana. Watu walikuwa wanaishi maisha, actually ulikuwa ukiona mtu ambaye ni ametoka katika mji wa Turkana, tulikuwa tunajua mara mingi ni mtu ambaye anatafuta kazi ya watchman, ni mtu ambaye anatafuta kazi ya kuchunga ng'ombe, ni watu ambao hawana masomo, ni watu ambao wapo tu. Lakini cha kushangaza siku ya leo, kwa rehema za Mungu ama kwa huruma za Mungu, mji wa Turkana ni mji ambao umekumbukwa, na siku ya leo ningependa ni kushangaza ya kwamba inaitwa the Land of Opportunities. Mungu aliweza kukumbuka mji wa Turkana. Ukiingia katika mji wa Turkana saizi utapata kwamba kwa neema za Mungu watu wamesoma, kuna institution, kuna universities, kuna airport and the town is growing in a very very speed ya juu sana. Ni kwa sababu Mungu aliweza kukumbuka mji wa Turkana. Mungu amependa watu wa Turkana na siku ya leo kila mtu anatamani kuwa katika mji wa Turkana. Kila mtu anatamani kuinvest katika nchi ya Turkana. Hii inaonyesha ya kwamba mimi na wewe kama mwanadamu, kuna wakati ambao pengine unaweza kuwa umedhalilishwa, kuna wakati ambao unaweza kuwa umedharauliwa pengine kwa miaka 10, miaka 15, miaka 20, miaka 25. Watu wakikuangalia wanaona ni kana kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikatoka kwako. Lakini nataka nikuhakikishia kwamba kuna Mungu mbinguni, Mungu ambaye ana uwezo wa kurejesha chote ambacho kimeliwa na nzige na tunutu. Mungu ana uwezo wa kuweza kukurejeshea mambo yote na akakuletea heshima mahali ambapo ulikuwa umedharauliwa. Angalia mji wa Turkana bwana, siku ya leo. Watu ukiingia katika huo mji ni mji ambao unapendeza. Hata mimi ninatamani kuingia katika mji wa Turkana kwa sababu sasa saa hizi ni mji wa maziwa na asali. Kwa hivyo maisha yako wewe na mimi siku ya leo yanaweza yakabadilika iwapo tu tutamtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo Mungu ambaye ni mwaminifu. Mungu ni Mungu ambaye ana uwezo mkubwa. Mungu ni Mungu ambaye mawazo yake hayalinganishwi na mawazo ya wanadamu. Mungu ni Mungu ambaye njia zake si kama njia za wanadamu. Mungu ni Mungu mkuu, Mungu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mmoja tu, Mungu asiye na miaka, Mungu asiye na umri, Mungu anayetawala milele na milele, Mungu anayetawala vizazi na vizazi. Ana uwezo ya kukurejeshea vyote, ana uwezo ya kukuheshimisha wewe uliyedharauliwa, ana uwezo ya kukupatia vyote ambavyo unavihitaji, ana uwezo ya kukurejeshea vyote ambavyo ulikuwa umenyang'anywa kwa muda mrefu ambao umepita. Kwa hivyo usikate tamaa. Siku ya leo ninakuomba upige magoti yako, uyainue macho yako juu, umuite Mungu. Mungu ni Mungu ambaye anayasikia maombi yetu, ni Mungu ambaye anayajibu maombi yetu, ni Mungu ambaye ni mwaminifu, ni Mungu ambaye anayaweza mambo yote, ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote kamwe. Yeye ni Mungu ambaye anajua mwisho kabla ya mwanzo. Huenda wanadamu wanakuzungumzia mambo, wanadamu wanasema mambo yasiyostahili juu ya maisha yako kwa sababu wanakujudge kulingana na vile ulivyo siku ya leo. Pengine siku ya leo haujafanikiwa, siku ya leo haujapata kazi, siku ya leo haujaoa, siku ya leo haujaoleka, lakini nataka nikuhakikishia kwamba yuko Mungu juu mbinguni, Mungu mwenye uweza yote, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu ambaye ukimuita hakika ni mwaminifu na njia zake si kama njia za mwanadamu. Mawazo yake si kama mawazo ya mwanadamu. Wakati ambapo unamtegemea yeye, utaona mkono wake, utaona wema wake juu ya maisha yako. Na itakuwa ni jambo la busara sana wakati ambapo tunamtegemea Mungu, utukufu wote ukamrudie Mungu siku zote na hata milele. Amen.